Mshambuliaji nyota wa timu ya taifa ya Namibia Sadney Urikhob yupo katika hatua za mwisho kujiunga na klabu ya Yanga. Wakati Urikhob akijiandaa kutia saini mkataba wa klabu hiyo, beki Gadiel Michael ametia saini mkataba wa miaka 3 kuendelea kuitumikia Yanga. Habari zilizotufikia zinasema kuwa Urikhob alitarajiwa kuwasili nchini jana usiku na kutia saini mkataba miaka 2 kabla ya kurejea katika kambi ya timu yake ya taifa inayojiandaa na fainali za Kombe la Mataifa Afrika AFCON zinazotarajiwa kuanza Juni 21 hadi Julai 19. Chanzo cha habari kinasema Urikhob alishamalizana na mmoja wa viongozi wa Yanga akiwa nchini Namibia. Rekodi za mshambuliaji huyo zinaonyesha alishawahi kucheza timu ya Amazulu ya Afrika Kusini, Saraburi, Super Power, Samut Prakan, BEC Tero Sasana zote za nchini Thailand na PSMS Medan ya Indonesia. Yanga tayari imesajili wachezaji 7 wa kigeni ambao ni Lamine Moro ambaye ni raia wa Ghana, Issa Bigirimana, Patrick Sibomana wa Rwanda, Kalengo Maybin wa Zambia na Mustafa Selemani kutoka Burundi. Katika orodha hiyo wamo akina Papy Tshishimbi aliyeongeza mkataba na kipa Klaus Kindoki ambaye ana mkataba na klabu hiyo. Pia Yanga imenasa saini ya mchezaji Abdul Aziz Makame kutoka Zanzibar, ingawa shirikisho la soka Tanzania TFF halijatangaza tarehe ya usajili, klabu zimeanza kusaka nyota wapya. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.